Litani. Mheshimiwa, nimenyang'anywa nikiwa na wenzangu 129. Tumenyang'anywa ardhi, wanauza, wanaweka majina ya watu ambao sio wahusika. Wewe unaambiwa hauna haki, hauna dokumenti ya kisheria, na dokumenti wanawatayarishia wao waliouza kina Ramadhani Bwanga. Ndio wanawatayarisha dokumenti, ukilalamika mahakamani unafungwa. Tumeathirika, tuna maradhi mheshimiwa, hii hali sio yangu. Tumeugua maradhi kutokana na migogoro ya ardhi, tunafungwa, tunasingiziwa, tumetukana, tumetishiwa amani.
Ambaye amekunyang'anyeni ni nani?
Ramadhani Bwanga ambaye yeye ni katibu sijui wa kamati za urasimishaji. Hatua tuliofikia kwa mkuu wa mkoa aliyoondoka kwamba turudishiwe maeneo yetu. Deo Msiri alikiri ndiyo tarudisha, lakini mpaka sasa hivi hakuna kilichoendelea. Nadhani mheshimiwa, barua zetu ziko mezani kwako, mafaili.
Haya mama, subiri hapo hapo. Mtu wa ardhi. Mtu wa ardhi unatakiwa usitoke hapo. Anatakiwa mtu wa ardhi na mipango miji kwanza kae hapo hapo. Na mtendaji wa kata asogee. Mama usiondoke. Mzee, wewe ndio mtaalamu wa ardhi. Niambie hilo jambo lina ukweli kiasi gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nianze kujibu na hili swala la Shani Isa. Shani Isa ni miongoni mwa wananchi wa Malabi ambao wanalalamika. Ni kweli hili swala tunalifanyia kazi, tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, tunashirikiana pia na ofisi ya kamishna, na hata Jumatatu iliyopita tulikuwa na kikao na wananchi wa Malabi na tukatoa taarifa ya awali ya wapi tumefikia, na rasi
Tumefikia wapi?
Kuna baadhi ya wananchi ambao bado tunawatafuta kwa sababu hawapatikani kwenye simu ili tuweze kubaini ukweli wa kupata vile viwanja.
Wananchi wao wanahusikaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lile eneo
Maana ngoja, aliyedhulumiwa analalamika naye anataja watu. Sasa wale mnaowatafuta ni mashahidi au kina nani?
Ni mashahidi wale ambao wamepewa viwanja kwenye hilo eneo.
Kwanza mlithibitisha hawa ndio wamiliki halali kina Shani? Wana haki?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda nitoe historia kidogo ya hilo eneo. Eneo la Malabi lilifanywa awali, lilikuwa limepangwa kwa
viwanda, lakini baadaye mwaka 2013 alikuja naibu waziri ambaye alikuwa ni Goodluck Ole-Medeye. Alishauri kwamba kwa sababu hilo eneo lilishavamiwa na wananchi wa eneo hilo libadilishwe matumizi. Kwa hiyo likabadilishwa matumizi na akaagiza tuandae mchoro sehemu nyingine, tukaandaa Malolo. Kwa hiyo kwenye hilo eneo kukawa na makubaliano kwamba kwa sababu unapofanya urasimishaji huwezi ukapanga viwanja vya makazi tu bila huduma. Kwa hiyo kukawa na maeneo ambayo yalikuwa ya huduma ambao walikubaliana wao wenyewe wananchi kwamba wale ambao maeneo yao yatachukuliwa na huduma, kwa mfano barabara, soko, maeneo ya wazi, shule, vituo vya polisi, basi wapewe viwanja kwenye eneo hilo hilo la Malabi, wasipelekwe sehemu nyingine. Zoezi hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa lilifanyika, lakini baada ya kukamilika hilo zoezi, walipogawa ile viwanja,
Ilifanya nyinyi au walifanya nani?
Ilifanya kamati ya urasimishaji, kwa sababu
Sasa hapo ndipo penye malalamiko inapoonekana kwamba huyu bwana anaitwa Ramadhani Bwanga alikuwa ni nani kwenye kamati?
Alikuwa katibu.
Na yupo hapo naambiwa.
Ndio.
Mstari.
Ndio.
Sasa hapo ndipo inaonekana palikuwa na shida. Hebu nielezee hapo, wewe umebaini nini? Kamishna, hebu twende pale. Huyu bwana wa manispaa, wewe ndio unatakiwa ufahamu vitu hivi.
Nafahamu.
Sasa mbona unaona aibu kusema?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili swala lilifanyiwa kazi ya halmashauri. Kama alivyoeleza Deo ni kwamba kulikuwa na urasimishaji. Eneo hili lilikuwa la viwanda, baadaye
Historia ishasema. Mimi nataka kutafuta kiini.
Tulichokifanya ni kwamba baada ya kwamba wananchi wanaendelea kulalamika, nilipewa maelekezo na katibu tawala wa mkoa kwamba niwasikilize.
Tulisikiliza wananchi kwanza 15 ambao tulichokifanya ni kwamba wananchi hao walikuwa wanalalamika kwamba maeneo yao yamechukuliwa na kuwagaiwa viwanja. Tulichokifanya, tulienda nao saiti, wakatuonesha maeneo yao, tukarudi ofisini kuangalia, je, hayo maeneo ni viwanja gani? Tukavijua vile viwanja, tukawaita wao pamoja na watu waliogaiwa, kwa sababu hoja yao ilikuwa ni kwamba kuna watu hawakuwa na maeneo Malabi, wamepewa viwanja Malabi.
Ndio.
Kwa hiyo tulitaka kupata ukweli wa hilo swala. Tulichokifanya ni kwamba tuliwaita wale wote ambao wamegaiwa viwanja kwenye maeneo wanayolalamika. Sasa wale wakija, tunawauliza umepataje kiwanja? Utaratibu wa kule ni kama alivyoeleza Deo, ilikuwa ni urasimishaji, kulikuwa na kamati za urasimishaji ambazo ndio ziligawa, na hata hivyo vitabu vya ugawaji vimetokana na hizo kamati ambazo sisi ndio tunazoendelea kumilikisha. Kwa hiyo tunachokifanya, tunajua kwamba kuna kamati, kuna fomu za uhakiki, kwamba una fomu ya uhakiki uliohakikiwa Malabi, ndiyo hii hapa. Baada ya uhakiki ni kwamba walikuwa wanagaiwa viwanja. Kwa hiyo tulichokifanya pale ni kwamba wale wananchi tukiwaita, alivyosema leo, kuna baadhi ambao hatukuwapata kwa sababu zoezi ni la muda mrefu, lakini wengi tuliowapata ni kwamba wanatuonesha fomu za uhakiki,
Hamjawapata au hawapo ni majina hewa.
majina yapo, majina yapo.
Majina yanaweza akawepo lakini huyo mtu hayupo.
Wengine
Kwa mfano mtu anaweza akaitwa Bati Msumari.
tunawapigia wako mbali.
Kwa sababu ngoja bwana, unajua nyinyi msitaki kulolonga.
Ndio,
Tuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tuna wajumbe wa mtaa.
ndio, ndio.
Ukitaka hata mkutano mkuu wa mtaa unaweza ukaitishwa. Wewe unamtafutaje mtu wa
Aliyosema leo hatukuwapata ni wachache, wengi tumewapata.
wenyewe? Walikuwa na maeneo pale,
Ndio wenyewe kabisa, kwa sababu hata zile fomu za uhakiki zina picha. Kwa hiyo akija pale sisi tunaangalia ile fomu na yeye mwenyewe.
kulikuwa na wananchi wengine.
Au walalamikaji wenyewe walikuwepo. Ishu hapa mkuu wa mkoa ni kwamba wanacholalamika wao wanasema ni kweli hizi fomu watu wanazo, lakini zilitolewa kwa njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tulichofanya sisi tuliandaa ile taarifa na mkuu wa
Kwa hiyo ngoja basi, nyinyi mlikuwa mnakagua fomu, hamkagui umiliki. Ndio, ngoja basi, kwa sababu ukikagua fomu utapigwa.
ndio. Sawa. Ndio.
Ukifuatilia watu waliokuwa wanamiliki lile eneo utawapata.
Ndio.
Fomu si mtu anafyatua tu, toa photocopy na jaza jina na picha. Mimi nidhani mngefuatilia waliokuwa wamiliki wa eneo lile.
Baada ya tukio hilo, baada ya sisi kufanya hiyo kazi yetu, tulikuja na mapendekezo. Moja ya mapendekezo tuliyoyatoa, tulimwambia rasi ya kwamba tunaona kwamba tatizo zile kamati zilizogawa inawezekana kuna figisu figisu zilifanyika.
Wewe ndio kamishna wa ardhi.
Yes.
Wewe wala hutakiwi kumsumbua rasi wangu, unatakiwa kufanya maamuzi.
Ndio. Yes, tulimwambia kwamba tuweza
Au sio rasi? Yeye ndio na mambo ya ardhi. Yeye atakwambia tu mkuu, hapa ni hivi na hivi, tutafanya hivi na hivi, watu wapate haki zao.
Yes, katika mapendekezo yetu ambayo tumesema
Huyo Rama yuko wapi?
hayupo.
Rama Bwenga, ulikuwa nani? Njoo.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Mpe hapo aseme. Wewe ulikuwa nani kwenye kamati?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa katibu wa kamati ya wananchi ya urasimishaji ardhi Marabi.
Mwenyekiti wako yuko wapi?
Hapa hayupo.
Sasa taarifa nilizo nazo mlikuwa mnagawa fomu kwa watu waliokuwa sio wamiliki.
Sio kweli, sio kweli.
Huyo mama unamfahamu?
Huyu mama namfahamu na waliopo wote hapa nawafahamu.
Alikuwa mmiliki sio mmiliki?
Mimi niseme alikuwa sio mmiliki kwa sababu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nizungumze kidogo kwa ridhaa yako. Marabi lilikuwa ni eneo la serikali, tulivamia sisi wananchi wote ikiwemo na mimi, na ndio
Sawa. Sawa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mama naye alikuwa sehemu ya hawa watu waliokuwa pale.
hawa watu wamekuja baada ya kuona tumepima viwanja na watu wanaanza kugawiwa, wamekuja sisi tunagawa kwa kurasimisha watu waliopo.
Weka kituo. Mwenyekiti wa mtaa yuko wapi? Mwenyekiti wa mtaa au mtendaji wa mtaa? Njoo. Wa Marabi. Yupo?
Wanashindwa kutumia jina la mtaa Mwalitani na Marabi.
Marabi na Muharitani ndiyo mitaa iliyorasimishwa.
Haya, huyo mama unamjua?
Huyu mama namfahamu.
Alikuwepo pale hakuwepo?
Mimi nieleze ukweli, wakati wanarasimisha nilikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Sikuwa mhusika katika kurasimisha. Alikuwepo mwenyekiti wangu ambaye ni marehemu. Kwa hiyo sihusiki wala sahihi haipo kwenye urasimishaji.
Sawa, unamfahamu?
Namfahamu kama huwa anafuatilia. Sielewi kama ana hakika na kiwanja chake, maana yeye anakaa Isevya, ila sina uhakika na eneo lake kwa sababu sijawahi kupekua hizo hati ambazo mara nyingi zinafuatiliwa.